Tunaenda kuangalia somo letu leo hii linalosema thamani ya maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu yana thamani kuliko maisha ya kiumbe chochote duniani. Maisha ya mwanadamu yana thamani sana, na ili maisha yangu na ya kwako yafikie thamani halisi, ni lazima kumcha Bwana. Lazima umche Bwana, ndipo utafikia thamani halisi ya maisha yako. Na katika Injili ya Mathayo sura 11 mstari wa 28 mpaka 30 tunasoma habari hizi. Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini, mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Wapendwa, tunaona hapa kumbe ili tupate raha ni kumkimbilia Bwana Yesu. Ukimwamini Bwana Yesu, ukachukua mizigo yake kwako, thamani ya maisha yako inabadilika. Lakini kutomcha Bwana kunapunguza thamani ya maisha. Tuangalie katika Zaburi ya 39 mstari wa 4 mpaka wa 7. Bwana, unijulishe mwisho wangu na kiasi cha siku zangu ni kiasi gani? Nijue jinsi nilivyo dhaifu. Tazama, umefanya siku zangu kuwa mashubiri, maana maisha yangu ni kama si kitu mbele zako. Kila mwanadamu ingawa amesitawi ni ubatili. Binadamu huenda huko na huko kama kivuli, hufanya ghasia tu kwa ajili ya ubatili. Weka akiba, wala hajui ni nani atakayeichukua. Oh, haleluya. Wapendwa, maneno haya aliyesema Daudi alipokuwa amepakwa mafuta Daudi, basi bado aliendelea kutafutwa na Sauli, anatafuta kumuua. Sasa akafika mahali akaona maisha yake kama anawindwa kama ndege. Ndipo anamwambia Bwana, sema Bwana, hebu nijulishe siku zangu ili nijue nilivyo dhaifu. Wapendwa, thamani ya maisha yetu tunaweza kuitengeneza wenyewe. Tunaitengeneza wenyewe kwa sababu gani? Kwa sababu wako watu ambao thamani za maisha yao wameharibu, wameingia kwenye ulevi, wameingia kwenye anasa, wengine wametupa hata familia zao, wameacha hata familia zao hawazitunzi. Wapendwa, mambo kama haya yanaharibu thamani ya maisha yao. Wapendwa, maneno hayo Daudi aliyasema akiwa na hofu ya Mungu. Watu walio na hofu ya Mungu ndio wanaosema maneno kama hayo, sio woga wa Mungu, hapana, hofu ya Mungu. Kuna tofauti kati ya uoga, kwa sababu Biblia imethibitisha kwamba waoga na wasioamini njia yao ni jehanamu. Lakini tunazungumzia hofu ya Mungu. Mtu aliye na hofu ya Mungu ni mtu ambaye anaepuka uovu. Hebu tuangalie Zaburi ya 90 mstari wa 10. Biblia inasema hivi: siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi tukatokomea mara. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tupate moyo wa hekima. Ndugu zangu, Zaburi hii ya 90 mwandishi ni Musa. Musa ndio ameandika Zaburi hii. Anasema siku za mwanadamu ni miaka michache tu. Wapendwa, miaka 70, ukiwa na nguvu ni 80. Lakini unaweza kuona Metusela aliishi miaka 969 akafa. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo sura 5 mstari wa 27, utasoma baadaye nyumbani. Lakini Lameki aliishi miaka 777 akafa. Imeandikwa katika Mwanzo sura 31. Ina maana hapo zamani lifespan, muda wa kuishi ulikuwa kiwango cha juu sana, lakini ukawa unapungua pungua. Lakini tujiulize, kwa nini lifespan au muda wa kuishi umeendelea kupungua? Wapendwa, thamani ya maisha imeendelea kupungua na lifespan imepungua kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya uharibifu ambao walimwengu wamejiingiza katika huo. Na ushahidi wake tunauona, ushahidi wake katika kitabu cha Mwanzo sura 6 mstari wa 3. Miaka ilizidi kupunguzwa baada ya uovu. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Kutoka miaka 700 na zaidi hadi miaka 120. Wapendwa, inaonekana uasi umekuwa mkubwa. Hapa anasema Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama tu. Uasi unapunguza muda wa maisha. Uasi unapunguza muda wa maisha ya mwanadamu kuishi. Tulipopata uhuru wa Tanganyika miaka ile, napozungumza uhuru wa Tanganyika ni mwaka 61. Wapendwa, mwaka 61 mimi nilikuwa duniani, hata kama nilikuwa mdogo, ndipo nilikuwa naanza darasa la kwanza. Lakini mwaka 61 lifespan au muda wa kuishi ulikuwa na wastani wa miaka 40 tu. Kadiri tulivyofanikiwa kupambana na maadui watatu, ujinga, umaskini na maradhi, lifespan au muda wa kuishi ulipanda. Ilipofika mwaka 70 tukapanda hadi kufikia miaka 60. Muda wa kuishi ulipanda miaka 60.
Lakini ilipofika mwaka 1980 ikawa haikupanda kwa spidi ile, ikafikia umri wa miaka 65 ambayo haikudumu, ambapo kufikia mwaka 1990 ikarudi kwenye miaka 60. Ikatoka kwenye 65 ikarudi kwenye 60. Lakini yapo mambo yaliyosababisha magonjwa, vita, vurugu vurugu zilizotokea. Kipindi kile tulikuwa na vita ya Idi Amin, uchumi ukabadilika. Wapendwa, sifundishi siasa hapa. Nataka kuonyesha tu kwamba muda wa kuishi unaweza ukavurugwa na tabia yako mwenyewe. Kufikia mwaka 2000 ilizidi kupungua kwa magonjwa mapya yaliyojitokeza: kipindupindu, ukimwi, Ebola, corona na mengine mengi ambayo kwa kweli hata kuiorodhesha inakuwa ngumu, wapendwa. Lakini yako magonjwa mengine ambayo yameendelea kupunguza muda wa kuishi, ambao hata mara nyingine takwimu wala hazishughulikiwi tena. Lakini magonjwa yasiyoambukiza kama kisukari, ugonjwa wa moyo, ugonjwa wa mafigo, kiharusi. Kwa hiyo magonjwa haya huchangia sana kupunguza muda wa kuishi. Lakini kwa kuwa Biblia inasema, Paulo anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kuliko kuishi katika dhambi, bora kufa katika Kristo. Kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Wapendwa, kwa mtu wa Mungu ambaye anathamini maisha yake, anataka maisha yake kuyapa thamani, hebu aseme maneno kama haya: kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Kuliko ni kuishi katika dhambi, bali basi bora kufa katika Kristo. Sasa unaposema maneno ya namna hiyo, maanake umetubu, umekubali, umeacha. Tuangalie katika Injili ya Yohana sura 11 mstari wa 25. Biblia inasema hivi: Yesu akamwambia, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Wapendwa, hapo tunazungumzia kuishi kwa imani. Tukirudi nyuma, hata kimwili, dhambi inaua. Yalikuja magonjwa mazito kama ukimwi, ambayo ni upungufu wa kinga mwilini. Kwa kweli magonjwa haya yamefupisha maisha ya watu wengi sana, ambao wewe unawajua na mwingine mimi ninawajua. Yamefupisha. Aliyekuwamo na asiyokuwamo. Anachokoza ugonjwa huo mtu mwingine, yanampata na mtu mwingine, wanaondoka wote. Na watoto wasio na dhambi wamo tumboni, mtu amepata ugonjwa labda ameutafuta au kwa bahati mbaya, lakini unapitia na watoto. Familia nyingi zimefungwa. Oh, Bwana atusaidie sana. Ukiwa mwizi hutachukua muda mrefu, utauawa. Ukiwa mzinzi, labda unaofuata hata wake za watu, utauawa tu. Chochote utakachofanya kilicho nje ya mpango wa Mungu kitakuhimiza kifo chako mapema. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu tumalizie andiko hili katika Warumi kuhusu thamani ya maisha ya mwanadamu. Warumi sura 6 mstari wa 23. Warumi sura 6 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu, ndiyo kutakaswa, na mwisho wake ni uzima wa milele. Haleluya. Nirudie ninapomaliza. Katika Rumi 6:23, ili kuwa na thamani ya maisha, sikiliza ile andiko, sura 6 mstari wa 23. Biblia inasema hivi: kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Barikiwe sana. Tutakutana baadaye.